Ni jukumu la serikali yetu kuitekeleza. Kwa kuendelea, eneo la utoaji wa huduma mpaka sasa tunahudumia wakazi wapatao 282,698, na hii ni kulingana na sensa ya mwaka jana 2022, lakini tumeweza kuhudumia wakazi wapatao 186,580 wameweza kufikiwa na huduma sawa na asilimia 66. Eneo letu la huduma ni manispaa ya Shinyanga mjini, lakini pia tunahudumia maeneo ya pembezoni Tinde, Didia na Iselamagazi. Mahitaji ya maji kwa ujumla kwa siku, mahitaji yetu ya maji ni cubic mita za ujazo 18,833, lakini mpaka kufikia Juni tuliweza kusambaza maji yenye cubic mita 16,785 kwa siku. Kwa hiyo jumla ya maji yaliyosambazwa mwezi Juni ni cubic mita 503,567. Lakini maji yaliyosambazwa huo mwezi Juni yalipotea kwa asilimia 21. Mpaka kufikia Juni, idadi ya wateja ambao tulikuwa tumesha connect walikuwa ni wateja 28,671. Na upande wa huduma ya maji, maji safi, maji yetu tuna vyanzo vitatu vya maji. Visima vikubwa virefu, kwa maana visima virefu tuna Bushola na Tinde, lakini pia tunategemea bwawa letu la Ning'wa, lakini pia tunategemea maji kutoka Ziwa Victoria ambayo tunanunua maji ya jumla kutoka kwa Kashuwasa. Angalie miradi ambayo tumeweza kutekeleza kwa mwaka 2022, mwaka 2023. Tumeweza kutekeleza miradi midogo minne ambayo miradi hiyo imefadhiliwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu wa awamu ya sita Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 1.6, na hiyo miradi imetekelezwa maeneo mbalimbali. Kianza na mradi wa kwanza, tumetekeleza mradi wa Tinde. Huu mradi wa Tinde ulitekelezwa, ulikuwa ni mradi ambao ulitokana na balance iliyobaki baada ya utekelezaji wa mradi uliokuwa unafanyika wa Tabora Tinde Shelui, kama mmewahi kusikia. Kwa ile balance ndio ikatuwezesha kupata mradi wa Tinde. Tinde likajengwa tenki kubwa lenye thamani ya cubic mita 100,150. Kwa hiyo sasa kupitia lile tenki sisi kama SHUWASA tumeweza kusambaza mabomba ya usambazaji kutoka kwenye Tinde lililojengwa eneo la Buchama. Kwa mpaka sasa mradi tuliotekeleza sisi kupitia fedha za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumetekeleza kulaza mabomba kilomita 8.1 kutoka Buchama kuelekea kijiji cha Jomu na Tinde kwa kilomita 8.1. Kwa mradi huu ambao tumetekeleza sisi kama SHUWASA umegharimu jumla ya shilingi bilioni 1.15, na mpaka sasa mradi huu umekamilika kwa asilimia 100 na wateja wetu wa Tinde wanapata maji kwa asilimia 100. Tunaendelea na mradi mkubwa ambao umefadhiliwa na serikali ya Ufaransa. Huo mradi uko tunaendelea nao, na mradi huo una gharama ya shilingi milioni euro milioni 76. Mkataba wa mradi huo ulifanyika tarehe 20 mwezi wa 6 2022, na mpaka sasa mradi huo uko kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Tumeshaweza kufanya mradi mwingine Didia kwa kutumia pia fedha za serikali, ambao Didia kuna mradi unaogharimu jumla ya shilingi 300,000 milioni 333,793,680, na eneo hilo tunatekeleza mradi wa usambazaji wa maji.
SHUWASA ni kuhakikisha kwamba mradi huo unakamilika, na matarajio yetu ni kwamba kufikia Julai katikati mradi huo utakuwa umekamilika.
Baada ya kufika hili bomba, kwa kweli watu tumefurahi, tunalala mpaka asubuhi, tunanufaika na maji, tunapanda mboga mboga, kila aina ya nani tunapanda. Tuna hali nzuri sasa hivi, maji kwa kweli yametufikia, tunafurahi sana.
Kwa kweli sasa hivi hali iko afadhali, si umbali mrefu sana kufata maji, ni karibu tu, unafata unatoka hapa unaenda unachota sehemu maji. Lakini sasa hivi tunashukuru, japokuwa maji sio mbali sana, tunaenda tunanunua hiyo shilingi 100 ya maji, siku zinakwenda.